Bwana, Simba Sports Club leo wamebuka na ushindi wa goli 2-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad. Roger Simba, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Bwana, leo mmeshinda.
Tumeshinda na mimi juzi nilikwambia maneno yangu hapa, nilikueleza hapa, nilikwambia hivi, hii mechi ni mechi ya kifo, ni mechi ya do or die. Lazima Simba apate pointi tatu muhimu kwake yeye. Kwa nini? Kujiweka katika hali nzuri kwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Leo mimi natoa pongezi kwa wachezaji wangu kwa ujumla, benchi la ufundi na kocha wangu wote kwa ujumla wamepambana kadi ya uwezo wao na hakuna mtu ambaye aliaibisha. Tumeona timu yote imecheza na uwezo mkubwa umeonekana. Mimi nasema niliongea maneno yangu, nilikwambia siku ile hapa mimi na wewe wakati juzi tuongea. Na kwa hii mechi ilikuwa ni mechi ya kifo, ni mechi kwa lazima tupate pointi tatu ili tukae katika hali nzuri. Ni hivi, lazima afungwe kwa hali yoyote na kwa lazima afungwe. Kaja kwetu siku nne kabla, yuko kwenye nchi ya Mama Samia hapa Tanzania hii, jua la kwetu, mvua ya kwetu, uwanja wa kwetu, vyakula vya kwetu. Hivi kweli yani asifungwe? Kwa nini? Kwa nini asifungwe? Lazima afungwe. Kwa mimi nataka nikwambie hivi, hii tumeonyesha uwezo mkubwa na tumeonyesha kama kweli Simba ni bora na tumeonyesha kama kweli Simba inakwenda hatua ya robo finali kwa kishindo. Tarajia, nilikwambia maneno yangu, tarajia. Hii timu sasa hivi imeungana, wazee wameungana, wachezaji wameungana, wanachama wameungana, watu lao hili moja. Kwa hiyo lazima mtu apata fungwa tu. Na mimi nakushia mechi inakuja na Galaxy hapa. Tena achukua goli mbili bila tena.
Bwana Onana, mashabiki mlipiga kelele kipindi cha mwanzo kama mmepigwa. Vipi leo?
Watu unajua shida ya Watanzania hawanaga subira. Shida ya Tanzania hawanaga kumpa mtu muda. Mimi niliwaambia watu tumpe huyu mtu muda. Tumpe mtu huyu wakati. Wakati Kibu miaka ya nyuma yuko Robertinho, watu walimeza na Kibu. Kibu hafai, Kibu hafai, Kibu hafai. Lakini Robertinho akaja akamubua Kibu. Sasa hivi kawa bonge la star Simba Sports. Panga pangu lazima aanze. Hata huyo Onana. Unaona? Onana anacheza, anakimbia, anafanya, ana zile mambo ya mpira watu waone juu ana. Hivi anapambana kadi uwezo wake, unaona. Na mimi naamini na kukashia kadi siku nazidi kwenda, unaona atakuwa star mkubwa sana pale Simba Sports.
Bwana, ni kama taa ya kijani imewaka pale kwa Simba kuelekea robo finali. Vipi unaiona Simba, kuna yeyote anayeweza kuwazuia kwa sasa?
Mpaka dakika hii mimi yani mpaka dakika hii mimi nakwambia mzee, amna na yani kwanza huyo asike mwenyewe kupata sare hapa nyumbani. Yaani sisi siku Simba iliamka vibaya. Simba iliamka vibaya. Sasa hivi mtu anapiga nyumbani, anapigwa na ugenini. Mechi zilizobakia zote hizi Simba lazima achukue point tatu zote zilizobakia hizi. Mechi akisha maneno yangu nakwambia, mechi zilizobakia Simba lazima achukue point tatu, iwe nyumbani kwetu hiyo hapo kwa Mkapa, iwe mtu kwao unamfuata kwao. Achukua point tatu lazima. Kwa nini? Mechi inakuja tukimpiga Galaxy, Simba atakutana kashaenda hatua ya robo finali. Nakwambia hicho kitu. Simba hajawahi kuishia kwenye hatua ya makundi hata siku moja. Tumejipanga. Tuna kocha mzuri, benchi la ufundi limetulia. Sasa hivi mashabiki wana umoja, uongozi umeshikana. Mama Samia naye katushika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye nahisi leo pia huko alipo kafurahia ushindi wa leo wa goli mbili. Mama wetu, mama mwenye dhamana ya nchi hii, na imani kwa alipo ana furaha kubwa zaidi. Kwa hiyo anayekuja hapa nyumbani aelewe anaacha pointi tatu. Tukifuata mtu kwako aelewe anaacha pointi tatu. Hii ndio Simba. Simba imerudi upya. Simba ya Benchika imerudi. Simba ile ya miaka nyuma ya kina Uchebe miaka nyuma. Simba sasa inacheza, Simba sasa ina prove, Simba sasa inaonyesha kiwango kikubwa. Kila mmoja aliyekuja uwanjani leo kafurahia na mchezo wa leo. Kila mmoja, hakuna mtu ambaye uwanjani kasikitika. Mimi naambiwa na Simba, sasa Simba imezaliwa upya.
Bwana Ayoub Lakred vipi? Okoa mikwaju kweli kweli pale.
Mimi niliwaambia watu pia tena kauli yangu. Alivyokuja Ayubu watu walimbeza sana. Wakasema huyu sio kipa, Simba kapigwa, huyu si muuza anabucha kwao, muuza nyama, sijui nini. Maneno yakawa ni mengi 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 yakawa ya kumkashifu na kumuona kama yule pale hafai. Lakini tumeona kipa bora sasa hivi Aishi Manula yuko pembeni, Salim yuko pembeni, sasa hivi namba moja ndio yeye. Ni kipa ambaye anadaka michezo mingi. Leo kuna mbili, kipindi cha kwanza kaitoa za wazi, goli mbili kaitoa za wazi, tumeona kipindi cha kwanza. Acha hizo, katoa mingi. Ni mtu ambaye akidaka mpira anatulia, wachezaji tulieni, anaonyesha taratibu taratibu. Ushaelewa? Mpaka ikafikia muda yule refa akamshtukia kamba kadi ya njano. Kwa hiyo ni kipa mzuri.
Pale Simba tupata kipa bora. Kwa mimi ujumla na mtu ambaye alimsajili Ayubu hajakosea, katuta mtu bora. Mwanzoni alikuwa kama kuna hali fulani hajaizoea na wenzake, hali hiyo hajaizoea. Lakini sasa hivi tayari kashazoea, iko safi na ana golini anadaka vizuri. Yule sasa ndio Tanzania 1 na kwa ujumla kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika yote. Hiyo ndio namba moja.
Wao wanamdaka mishale, nyinyi
Hawana chochote bwana. Wewe angalia mjomba yule wa Ayubu. Yule mdaka wewe, kila jambo, kila zama ina wakati wake. Zama zake jamaa tayari ishafanya nini? Ishakwisha. Hizi zama za Ayubu ndio kipa bora wa Afrika. Sio Tanzania, Afrika. Na mimi nakwenda kukushia kwenye mashindano ya klabu bingwa ya kishia lazima atachukua kipa bora. Lazima achukue. Mimi nakwambia hivi, lazima achukue.
nani? Ayubu
Maneno yangu achukue haya. Lazima achukue kipa bora, lazima. Sababu ana uwezo mkubwa, anaonyesha kiwango kikubwa. CAF wenyewe kwa hizi mechi wanaziona, wanatambua. Yule ndio kipa bora wa Afrika nakwambia.
bwana, ile kukosekana kwa Kanute vipi? Kulionekana kuna pengo lolote?
Timu imepambana. Mimi sijaona pale leo nani pengo lake. Mzamiru kapambana, Mzamiru kaonyesha, Mzamiru kuna kitu kweli tumekiona, kapambana vibaya mno. Kwa hiyo mimi tena ukiniambia kuna pengo lolote ambalo labda kalionyesha, labda au pengo limeonekana, hakuna. Pale Ngoma na Mzamiru umecheza vizuri pale uwanjani, wamemprove vizuri, wamepambana vizuri. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi kwa Benchika, yeyote ambaye hayupo na yeyote ambaye anaanza na yeyote ambaye anakuja, ina maana lazima apambane au shiriki kwa sababu gani? Sasa hivi lazima upambane ili Benchika kuone wewe bora uanze kwenye kikosi cha kwanza. Kwa sababu hakuna tegemeo. Chama mwenyewe anatolewa. Chama mwenyewe ndio lulu ya Simba, lulu ya Simba kina inafanya atolewa na Benchika, ataingia mwingine au aidha asianze akaingia baadaye. Kwa Benchika yoyote anamwonyesha kwake iko sawa. Kwa hiyo mimi kwa leo siona pengo lolote. Timu imepambana, wa mbele wa nyuma, kati wote wapambana, kipa wote wapambana. Kila mmoja kwenye nafasi yake, katetea timu yake na klabu yake, na maana ushindi goli mbili imepatikana. Kumfunga Wydad sio jambo dogo. Wydad ni timu kubwa Afrika, imechukua mara 4 mfululizo ili kombe. Kule kwao inatishia. Kwa hiyo leo ni uwezo ambao Simba imeonyesha ni mkubwa zaidi katika dunia na dunia imeona. Dunia yote ilikaa. Yote leo ilikaa, ilikuwa inaangalia game ya Simba na Wydad. Nani miamba ya Afrika imekutana. Yule mwamba na pia mwamba. Kule kwao tumeonyesha kama kule kwao si aitotea tu. Kama yani leo ndio umejua kama kwao si walitotea.
Kumbe kule mtakuwa mshinde pia.
Ilikuwa sare kwao. Yaani waliroga, yani wao waliroga ile game wapate sare. Baadaye meza ikapinduka goli la uchawi la mwisho wakapata. Lakini sasa leo ndio tumeonyesha kama Simba ni timu bora. Na wenyewe wameamini. Baada ya game wamekaa chini, nguvu hawana. Wajua kweli Simba hii sio mchezo. Wanaelewa.
Bwana Roger, tumalize na hili hapa. Watani zenu kesho wanashuka dimbani hapa. Mzunguko bure. Ukitaka kuingia lazima upige jezi ya Yanga.
Kuna clip moja mimi ninayo hapa. Yaani mimi nataka haraka tu ni washauri viongozi wa Yanga. Unajua siku zote ukiweka viongozi sio wa mpira ni tatizo kwenye maisha. Unajua wao wanafurahia kiingilio bure, lakini wao wanachosababisha ni maafa kwa watu. Watu wanakufa, watu wanauana, watu wanaminyana. Yaani hii tu kiingilio bure. Kuna game moja ya Yanga ilikuwa kiingilio ni bure. Nao video hapa. Ilikuwa kiingilio bure. Hii hapa video. Hii hapa video. Kiingilio hii video. Umeona hii? Hii kiingilio ilikuwa bure. Unaona watu walivyouana. Umeona watu walivyominyana. Check. Kuna watu wapoteza nini maisha kwenye hii game. Haya masuala ya bure. Mimi nakwambia tu wajiamini. Waamini Watanzania wanapenda mpira. Watanzania hata ukaambia kiingilio laki moja watalipa. Unaona leo watu walikuja wengi. Shida inakuja viongozi wa Yanga sio watu wa mpira. Kuanzia msemaji wao Ally Kamwe, baba yao engineer, sio nani, wote sio watu wa mpira. Huwezi kuweka bure watu waende wauane kama hivi. Kwa nini? Wanajua wakika na hela watu watakuja uwanjani. Sababu wanajua hii game ya kesho hawezi kupata ushindi. Hata sare hapati. Hata sare hapati. Ndio maana wamejiandaa mapema ili watu waingie bure ili kufidia yale ambayo yatakuja kutokea. Ahmed Ally kapambana, watu yani wameingia kwa viingilio vyao, kwa hela zao. Wajifunze kupitia Simba. Waelewe Simba ni mkubwa, waelewe Simba ni taifa kubwa katika Afrika hii. Waelewe Simba ina mipango. Waelewe Ahmed Ally nini anachofanya. Ahmed Ally ana hamasa ambazo za ukweli. Maana watu wanaitika wanakuja uwanjani.
Wao viingilio bure, hii ni hatari, ni zama. Mama Samia Suluhu rais wetu wa Jamhuri wa Muungano, ili liangalie watu mwanzo walikufa, ili kama kesho ikitokea maafa hawa wakina engineer na wenzake wachukue hatua. Sababu gani? Huwezi kuambia watu waje bure, mwisho wa siku watu yanakuja kutokea mauaji pale uwanjani.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.